Ina nguvu zake.
Tuangalie pua ya nyama.
Niliambiwa nina nyama za pua, lakini uliniambia shika maji ya nyumbani kwako, nikashika.
Eh.
Ukaniambia kunywa mara saba, nikanywa mara saba. Ukaniambia mengine ogea, nikaogea. Baada Kabisa kwa Hapana.
Maelekezo tu kwa simu. Sijafika kwako. Eh.
Baada ya hapo baba, kuanzia hapo nikapona na nikaona nilikuwa na alama za buti
Kwa neno.
Kwa neno tu. Amen. Baba, yani kwanza nadhani waliokuwepo kipindi cha nyuma ibada nilikuwa nakuja na kava, Mama Nuru ni shahidi. Nilikuwa nawakwa na kifua kama moto. Nakumbuka ukaja ulinigombeza, ukaniambia wewe
Nilikugombeza tena nimekutukana. Sitaki watu wakubali upumbavu pumbavu. Kileta upumbavu natukana. Ngoja sasa. Unaelewa vizuri? Ehe, nimekugombeza nikakwambia
Ulinigombeza ukaniambia tena kata simu.
Toka.
Toka kata simu, toka kata simu. Endelea kutumia hizo dawa za hospitalini, toka.
Toka. Tena kutumia dawa zako. Kwenda huko. Kwanza kafanyiwa operation kwenda. Hata ukihama. Ndivyo nimwambia kwenda kama hata kwenda. Akawa analia. Eh, kwanza unakataa ibada, unamkataa mtu unakuja. Kwa sababu unapata shida unatafuta Elisha kwenda. Ndivyo nilivyomwambia. Eh, baba, nimefika mwisho. Kwa hiyo sasa nimepelekwa hospitalini, nimefika mwisho. Baba, nimebaki na wewe. Na unaonaje? Kwenda mbingu duniani ipo, sibembelezi mtu hata wewe ukitaka kwenda.
Ongea na wewe kweli, nilikuwa kwenye hali mbaya sana. Nadhani majirani zangu wanajua hali niliyopitia. Niliumwa miezi 2 mfululizo, napimwa sionekani mgonjwa, nalegea, naishiwa nguvu, yaani naona kabisa nakufa.
Unakufa.
Lakini baba
Na ile inaenda hospitalini.
Sio kidogo, sio kidogo baba. Na ndio maana siku ile ulivyosema kwamba umeanzisha mfuko wa Napati, sio kwamba furahi, nikamwambia Mungu naweza hata nikadunduliza mpaka hiyo siku ikifika naweza Ndio mtumishi.
Uendelee kunyonya nguvu ya Mungu.
Jamani, hapa kuna nguvu. Mi nilikuwa ninakufa, majirani zangu wote wanajua mi nilishakatiwa tamaa. Mamangu ikawa inafika tu anakuja ananiambia, mwanangu, umenishonea nguo ya Krismasi kweli kwamba unakufa? Maana ilifika hatua nakufa kweli, lakini baba ulitamka, shika maji, Shika maji.
Shika maji.
Nikachota maji kwenye pipa.
Huduma hii sio ya maji, lakini Mungu anatupa, tunatumia ufunuo wa Roho Mtakatifu. Yuko mbali, niko ananiambia ombea maji. Ehe.
Nikaogea yale maji kwanza, yani sasa hiyo
Kwanza nimekuambia ulikuwa unalala nilipokupigia.
Niko nimelala, ni kwamba hata simu nilifanywa kushikiwa na mtoto, maana siwezi kushika chochote, nimelegea, ni nguvu zinaishi. Alafu iko Nashikiwa simu.
Unashikiwa simu na mtoto. Nilikuwa milimani siku hiyo wakati nakuombea.
Ndio baba.
Ehe.
Ikafika hatua, yani mimi nilikuwa nimeshavaliwa na roho ya mauti, maana hata nikiambiwa chochote, hata chakula, namwambia mimi siwezi kula kwa sababu
Okay, ngoja nataka watu.